Yes, hatimaye basi nakukaribisha sambamba zaidi katika picha yako bomba kabisa ya kigongo ambacho wanakiita My Father is Hero. Ya tukiwa tunazidi kusonga mbele katika sehemu yetu nzuri kabisa hii ambayo ni ya 19. Sauti ni ile ile ambayo inazidi kukupa raha burudani ya kupendeza zaidi. Huu ni DJ Shizo, the principal from Tamil Nadu, Ima the Boy. Hatimaye sasa tunazidi kupiga ndele na vanga tukiwa na wazee wakubwa kibao zaidi ambao tunazidi kuambatana nao ndani ya kampuni nzuri hii hapa ambayo inaitwa The Next Level Burudani. Kama ambavyo nishakwisha kukwambia, jukumu la wana The Next Level Burudani au Next Level Burudani, sisi ni kuhakikisha tu kwamba ya tunakusawazishia kila ambako basi tunaona kuna mabonde. Maana yangu ni kwamba tunakupa burudani ambayo hakika wewe mwenyewe unaikubali na kuipenda zaidi. Basi mpigie DJ Shizo kwa mawasiliano ya 0752 ya 67 10 67 au 07 ano 0677850535. Ya basi namba kwa ajili ya mawasiliano na ushauri wako wa hapa na pale katika mambo ya burudani ama pale unapohitaji movie. Ya basi nikupeleke sambamba zaidi kama samaki na maji. Yes, katika mkwaju hapo wa 19 ndani ya nyumba. Kama kawaida mambo ni kazidi bado mambo ni kasheshe. Yes, kitu ni hichi hapa. Nafasi ya 19 inakuja hivi. Sasa hatimaye shughuli ya mzee mkubwa ambaye wanamuita Simisao ilikuwa imeshakwisha kuanza vizuri. Mchana anakuwa kama vile ombaomba. Na usiku yeye ni mtu ambaye hakika ni wa kufanya matukio ambao ni ya kusadidika, kuhakikisha tu kwamba anaonesha namna gani ya kuweza kuwaondoa hawa wapuzi. Leo kama ilivyokuwa tumeweza kumaliza katika sehemu nzuri ya 18 kwamba alifika hapa na sasa basi ahitaji kinywaji kidogo. Lakini wakati wa majeshi alikuwa anazidi kupita pita kuendelea kufanya mambo yake hapa na pale. Jeshi ya Kijapani.
老板，跟你打听个事儿啊。说，你们西城这儿有没有见到一辆日本杂耍班的大篷车，上面写着大河班？
没有。哎，你一个要饭的，还惦记东洋杂耍？
Yes, yote kumbuka tuliweza kuyashuhudia katika nafasi nzuri zaidi ya 18. Ni wakati sasa mzee mkubwa ambaye wanamuita Simisao, wakati anajaribu kutoka na kuendelea kuzipiga hatua zake taratibu, jikuta anataka kuingia hapa ndani. Ndani palikuwa pamefungwa, ikabidi azame ndani kwa ndani zaidi. Kipindi hicho ni katika ngome ambayo hakika wa Japani walikuwa tayari wameshakwisha maliza kujimilikisha, na hii ni ngome tofauti kabisa na kule ambako alipokuwa akiishi Simisao, ngome ambayo inamilikiwa na mzee mkubwa anaitwa Opango. Tukirudishwa katika eneo hili tayari kile kikundi kikubwa kabisa cha wale wanamichezo walikuwa katika mazoezi. Ni wanamichezo ambao wanacheza michezo mbalimbali, lakini ukweli ni kwamba ni watu wa mazoezi sana.
啊！
Sasa jikuta binti anajawa ghadhabu tu, hasira.
心里憋得慌。
是啊，这整天喝稀的，饿得慌，哪还有力气报仇啊？
少说两句。那你想咋的？
Eti Cheia, niambie tatizo ni nini?
不能让大家伙的肚子都饿着吧？
是啊，大师兄，这肚子都饿得不行了。
你少废话！
Hebu funga mdomo wako.
我也想出去，在外边遇见时，
Hebu niambie mimi. Unajua tunatakiwa kukaa kwa muda mfupi kwanza.
那他正好，立马把他给宰了。
你说你这，
哎，行行行，不去是吧？
Hebu subiri.
我自个儿去。
Hivi nafikiria tukiendelea kuwepo hapa kuna jambo lingine tutakalo tunalifanya ambalo ni la maana.
那要去，
Lakini usisahau kitu cha iya.
再说了，就算是
Lazima tuweze kukaa na tuweze kutafakari.
我还能不陪着你啊？
Na imani baada hapo tutachukua kitu ambacho ni kizuri tu, hakuna anayekupinga.
你还耍什么嘴皮子？
Ambia lazima tuondoke tukafanye utaratibu wa kupata pesa. Binti kumbe yeye alikuwa anahitaji kuingia mtaani kwa ajili ya kupata pesa. Sasa ameona muda mrefu amekaa tu, lakini hamna lolote, hatimaye pesa matumizi inaisha, wamekuwa ni watu wa kujificha tu.
师们，
Hatimaye walikubaliana sasa wanaingia mtaani kwenda kuonesha mazoezi ili kusudi wapate kiasi kikubwa cha pesa.
有水。
Kumbuka alikuwa na eneo maalum la kufanyia mazoezi yao au kufanyia michezo yao. So
巷挨巷隔一丈。
从咱们到他那儿，
Walijaribu kuangalia watafanya hili jambo lao kwa sehemu ipi zaidi. Ilibidi kuulizana.
要不我们先在这撂地。
Kasema na imani popote pale sisi tutakapokuwa tumeliandaje, tutakapokuwa tumeandaa burudani yetu, watu watakuja tu kwa sababu sina uhakika.
他们来拜咱们，
Kutokana na burudani sisi tunaweza kuitoa, kwa hamna shida.
哪那么多规矩？就你胆小。
Sasa kijana ambaye ni kiongozi sasa katika jopo hili ambaye wanamuita Songwa, waliamua kutafuta sehemu ambayo kidogo itawafaa katika mambo yao. Hatimaye shughuli ilianza katika michezo. Na michezo ya jopo hili ilikuwa ni michezo mizuri mno kiasi kwamba hata kama ulipokuwa unapita njiani ilikuwa sio rahisi kuweza kuwapita. Walikuwepo na michezo wengi mno katika eneo hili, lakini pale wanapokuwa wameliandaa jopo hawa jamaa, kiukweli michezo mingi waahirishwa. Sasa naambia jamani, ajitokeze mtu mmoja ambaye tunaweza tukamweka katika hili gudulia, alafu tutaweza kumuonesha namna gani jinsi ya kuzungushwa na huyu binti. Binti mdogo tu atamzungusha kwenye gudulia bila shaka. Sasa chali yangu moja akasema mimi nipo, najitolea. Kawekwa pale, kaanza kuzungushwa, mzee anakuwa anapata burudani namna mchezo.
下一段，请各位爷长眼啊！
Mambo yalizidi kuendelea, lakini sasa upande wa pili sio mbali sana na hapa, kuna wana michezo wengine walizidi kuonesha michezo yao, lakini kadri ya muda unavyozidi kwenda mbele zaidi, wateja wananyanyuka wanaondoka.
哎，班主，
Hebu kaangalia hao ni wakina nani?
刚两
Watu wateja wote wamekwisha kuondoka hapa. Anasema ni watu wa aina gani?
班主，咱的小武术，
Mi jambo ni moja tu, tukawafanyeni fujo. Akasema hapana. Hebu subiri.
我抄家伙，跟我走。
Hebu twendeni. Sasa ikabidi waweze kuchukua silaha mzee. Wanakwenda kuliamsha. Ni nyuma tu ya eneo hilo ndo jamaa wamekuja kulitenga kina Songwa. Michezo ilizidi kwenda. Sasa wana michezo hao wao ilibidi kuangalia kwanza, angalie nini wanachokifanya.
证明了砸咱的场子。
Hebu subiri. Dogo alitaka kuleta pupa. Jamaa anamwambia hebu tulia.
各位爷，您可上眼了。
Basi ndugu zanguni, angalieni. Hii ni bench. Ni ngumu sana.
跳也跳，
Angalieni haiwezi kuvunjika, si ndio eh?
坐不？
Naweza nikakaa tukakaa watu tukabanana, lakini haiwezi kuvunjika. Lakini sasa nataka nionyesheni tukio moja kupitia ile benchi. Benchi inapigwa na ile atamu. Kati kati linavunjika mzee. Yes. Ni mauwezo, maujanja, maujuzi kama kawaida.
为您奉上我们看家绝活。
Songwa anasema tu kuwa hii ni burudani tu nzuri ambayo kidogo ndo tunaianza, lakini hakika ni kwamba tuna burudani ambazo ni nzuri kuliko hapa. Yes. Jamaa anazidi kuwasoma tu. Baada ya hapo,
您可得给兄弟主持这个公道，要不然兄弟这碗饭就真吃不下。
Mheshimiwa, haiwezekani bwana, watu hao wamekuja kutuzingira sehemu ambako sisi ni sehemu ya kujipatia riziki, alafu hatujui ni watu wanatoka wapi.
糊的，是
Sasa kumbuka, huyu jamaa wangu mzee wa wenge, mzee wa faida, anapenda pesa kuliko maisha yake.
趁早
Yeye huwa ni mtu fulani ambaye kidogo anakawazi katika upande wa jopo la Wachina.
怎么了？
Yes, inasema kwamba ni afisa utamaduni, lakini ni afisa ambaye kidogo hajitambui kwa sababu mambo yake chai ya rangi kinoma, yani ni shida shidani.
哪玩他们呢？
了，
Hello.
哎，谢谢狗会长。
Sasa ikabidi chali aje achombeze.
怎么着啊？
Ambe baba, siwezi kwenda kufanya kazi bila pesa.
想白使唤。
哎呦，您瞧我这脑子，兄弟，
Mungu wangu. Kwa nimesahau. Sasa chali hapo kumbuka ni mwanamichezo eh.
都给您
Ni mwanamichezo kama walivyo akina Songwa. Sasa kumbuka hawa ndio walioweza kunyang'anywa wateja wao. Sasa wanakuja kumchombeza jamaa afisa utamaduni akarete hatari au varangati kusudi washikaji wasifanye michezo yao akina Songwa. Jamaa akaomba kwanza rushwa kama kawaida yake ili akadhibiti vizuri ili zoezi ambalo linafanyika na kina Songwa.
摊儿刚撂下。
Sasa mheshimiwa, biashara haikuwa vizuri kwa siku leo kama nilivyokuwa nimekujuza. Sasa pokea hicho kidogo eti.
着，我随后就到。
哎，
Anasema sawa, lakini siku nyingine ukija kuomba msaada kwa upande wangu umekuja na pesa mingi. Kavuta zile chelechele.
狗哥，
Hey baba, leo tutapiga urandi. Piga ulanzi mpaka hatari.
对对对对对，虫老板说日再找个花用办，没想到
Sasa hebu twende mtaani. Lakini mheshimiwa, hujui unaenda kuwazuia. Sema cha upuzi, mbele ya pesa mimi sishindwi. Cheka sana. Yes.
子，今儿小金花唱的可。
Upande wa pili rudisho moja kwa moja hapa tunamuona kijana anaitwa kijana ambaye wanamuita Mele Chong, mtoto wa mheshimiwa bwana wanamuita Chuila. Aliingia mtaani, yupo na kibaraka wake.
咱俩合一段吧，你唱杨延
Eti mheshimiwa, leo tunaenda kutembelea wapi? Jinsi ulivyopendeza kiamua kila demo hawezi kuluka. Yaani kila mwanamke atakaye kuona lazima akupende tu.
有一桩幸福是不敢明言。
Wakati shughuli zilizidi kuendelea katika mji mkubwa kabisa huu wa Shanghai, ambao mji huu unaonekana ni katika miaka nyuma kidogo. Ndio hivyo ulikuwa bado hujajengeka kipindi Mjapani anaingia kutawala hapa. Sasa na swala la kiuchumi lilikuwa nyuma kidogo, lilikuwa halijakaa sawa. Hapa mtaani kuna binti moja ambaye yeye jaribu kuuza mabunda yake taratibu taratibu kwa hapa, lakini kama unavyoelewa wakosagi watabe wa mtaa. Jamaa kampenda binti, pia anajaribu kwenda kudhihaki biashara yake kama jinsi unavyoona.
是又白又又水灵。
Yeah. Bomoa bomoa. Binti anasema kwa nini kwa hivyo eti?
他问干嘛呢？
Eh? Kaanza kula. Unaongea nini? Hebu tulia.
保护费钱。
Lakini sio vizuri kaka zangu. Kumbukeni biashara mimi inanifanya niweze kuendelea kuishi. Bosi huyu anaongea upumbavu gani? Nipi kabisa?
你个
Anasema acha ujinga, mtoto mzuri kama unaweza ukamfaidi. Eh, wewe kwako. Huyu anakufaa bosi.
你们这是明抢！
Anasema tafadhali nimeshaniharibia biashara yangu, naombeni muondoke.
您可说呀，
Tuondoke? Ha, tuwezi kuondoka kizembe kizembe. Sasa wanamwanzishia binti hatari.
你怎么抢我词儿啊你？
Mda huo mzee wa misifa, mzee wa Totos, wanamuita Mele Chango, alikuwa anazidi kusonga mbele na kibaraka wake.
你见过仙女吗？我跟你说，就你那小金花，仙女。
Alafu hapa ndani ya briefcase kuna vitu vizuri, na hakika kwa siku ya leo nitapata vitu ambavyo ninavyohitaji.
喜子，
Nini hicho? Mbona watu wamejazana huko?
那是不是又欺负？
Wa nini huko?
哎，少爷，您又要管闲事儿啊？
Sio mheshimiwa, kuna watu wanafanya fujo unavyoangalia huko.
老规矩，去。
Hebu nenda.
我先看。
Nenda briefcase kwanza hii. Sasa akaomba briefcase kidogo. Anachukua kioo, alafu anachukua na kitaa anaanza kujiweka sawa. Anu jamaa, ni wengi hatari. Sasa ambia mheshimiwa.
慢着，
怎么着？
Nini?
不怎么。
Na mazungumzo kidogo naweza katoka kidogo faraga. Kibaraka ameagizwa. Ni mpango gani uliopangwa na mzee mkubwa bwana Mele Chang? Sasa ikabidi wamtoe kwanza huyu jamaa ambaye alikuwa anazidi kuendeleza balaa, kawacha vibaraka yake anazidi kumsumbua binti.
腕儿
Shida nini?
我呢，只是个下人，
Unajua katika maisha kunahitaji mbinu nyingi sana kufanikisha mambo.
好玩，
Sasa naona wewe ni mbabe wa huu mtaa, si ndio?
想跟你。
什么意思？
Ongea jambo la maana. Anasema kuna bosi wangu mmoja anataka ukubali kazi moja tu.
这往后街上混呢？
Kazi gani sasa? Kazi za kipumbavu zifanyi. Asema hebu njoo.
你要是不演这出戏，
Briefcase imejaa mipesa.
不成，
Sasa jamaa wangu yeye ni bosi wangu, anamhitaji huyo binti.
不成。
Sasa nataka aonekane fahali.
家老爷是谁嘛？他姓崇，
Amesema akifika pale yeye anataka amsaidie huyo binti, ila kwa maigizo akudunde ngumi za kutoshwe kama umemsaidia yule binti, alafu baada hapo atakulipa pesa, ukubali tu kuvumilia maumivu.
演上场了。
Alafu sasa usimpige, yeye ni ndebwedo, hamna anayolijua.
挺好。
Jamaa kuwaidiwa pesa akaona hapana shida, adundwe tu. Wakati wa binti alizidi kupewa kashikashi mzee. Watu wanasema jamani, nini hiki tena? Eti imekuwaje? Hello.
吵吵什么吵吵？
Nyinyi nyote wale wenu aingie mtu kuleta ujinga ujinga, bomoa kila kitu mzee.
我们立个规矩，
Ajitokeze mwanaume hapo, nitakapomsambaratisha nitamvaa vitu vya ajabu ajabu mimi.
放你是真不知道，一只眼
Ala. Mimi ndio baba wa mtaa na huyu binti tamtengeneza. Takwenda kumchoma kisu. Jamaa mmoja akasikika anasema hebu acha. Ni mambo bwana Mele Chango.
真有来挡横的。
Hivi kwa nini unafanya upuuzi mbele za watu alafu na mnyanyapaa binti mrembo kama huyo?
说什么呢？
Sasa leo nataka nikuoneshe mambo.
放了这如花似玉的姑娘，
Nitakushikisha adabu kuliko ambavyo jinsi unavyoweza kufikiria, mpuzi mwanaalamu wewe.
接。
Lana sumaka. Jamaa anacheka.
什么废话？
Anasema jamani, hebu mfuateni. Babako alianza kugawa dozi. Mele Chango hakuna alojua, lakini kumbuka mipango wa jamaa. Wamepanga ili kusudi adhibitiwe kuweza jamaa kumpa sifa. Mzee wa misifa huyu.
对对对，
Baba hiyo kisu tanichoma wewe. Oh.
Watu wanamfagilia wanapiga mafoki na kama sio makofi baba zako wanahemeta wamepigika. Hello. Piga banzi. Osha. Nyingine, nyingine. Hiyo ngumi ya mkopo hiyo. Watu wewe, heri jamani noma. Haha.
光天化日之
Sasa nakuletea kitu moja hatari inaitwa chonchi bekei kwa truma na nzena nyina. Hello, ikaletwa. Wei, kapelea chini. Piga kiuno chini. Aya.
哎呦，
Ayo. Kapiga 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 baba. Watu wanamkubali basi. Kanyanyuka sasa. Wapi? Wapi? Hamna hata hiyo sauti haijui.
小子，今儿算你碰着了，本
Akaletwa. Anasema sawa, ngoja nikuoneshe mambo.
让你吃豆
Naomba. Akachukua hiyo kitu, andazi, lisha. Lisha hiyo kitu bumunda. Tupia mbavu kubwa. Pisheni. Kazi kuonea watoto wa kike tu. Tuanyukeni hapa. Shenzi nye. Hello. Ni mambo ya Meli Chango huyo. Mzee wa wengi. Baba zako akatimuka mpaka huko.
大哥，你说咱这钱赚就是啊，我的，我他妈不知道
Aisee. Oh jamani hatari. Nalalamika nini? Hii dili. Simeelewa?
你们给我钱。
Sielie kama watoto eti. Mimi nimepigwa banzi za kweli, nimepigwa makofi.
多谢大侠，你这
Mheshimiwa nashukuru.
甭客气，
Au sina wasiwasi.
专门行侠仗
Kazi yangu mimi ni kusaidia watu wasioweza. Sakaomba na pesa alivyokuwa mtu ajabu. Binti anasema pana, nashukuru kwa msaada wako. Kamchomekea kwenye kibindo hapo.
不，这豆腐
Uone kwamba ni hasara kubwa imeingia hapa. Kwa hiyo utarudisha swala la mtaji wako utaweka sana, biashara itazidi kuendelea.
欺负了就
Kwa hiyo jamani, msijali, mimi ni mkombozi wa huu mtaa na hakuna mtu atakayezidi kuendeleza uonevu.
没人敢欺负你。
Nitapiga kila moja hapa.
少爷，
Leta mioni yangu.
是啊，
谢谢大侠。
Haya bana. Ni furaha kwake. Katengeneza jina hapo kwa mtoto wa kike. Msaada alioonyesha. Sasa baba zako wako huko anasubiri malipo.
哎，大哥，哎呦，少爷，少爷，哎呀，少爷，少爷，少爷，少爷，您可来了，您
Wenye njaa ni wengi, sio kibongo bongo tu mzee mkubwa, hamnaga hiyo.
是吧？
这拽我一手豆腐，
哎，您受累，您受累，您
Aise, ila mheshimiwa umenipiga makofi kama sita hivi afu yote ya kweli yamepenya. Haijalishi ajali kazini. Ni muda wa kuweza kuwalipa.
谢谢少爷，刚才您受累啊。谢谢少爷，谢谢少爷。哎，不是，少爷，再加两个也没
Mheshimiwa, kweli haki ya Mungu ilitosha eti. Kumbuka na jamaa zangu waliwakunguta kungutapo.
人两个
Ongeze kidogo.
生疼，
Makofi yalikuwa yanaumiza.
也多大度，
Hata kama ukiongeza kidogo kidogo sio shida.
少爷大度啊！
Mheshimiwa asante.
少爷有什么事？
Lakini kama vile bado napelea kuwa sawa na vijana wangu. Hebu tuongeze tena kidogo basi.
还在这一带混人啊！
Unataka kuniona na mimi ni mbugila eh?
不是，
我告诉你，
Hiyo pesa na watosheni kula siku leo, maana mkao mna hakika kama mtakula eti.
少爷，
Tutakutana siku nyingine. Mheshimiwa tunaishi mbali eti. Tutapanda nini?
滚
Eh? Tawanyikeni, imetosha hiyo hela bwana.
滚！
Tokeni hapa.
好了，少爷。
Mheshimiwa, siku nyingine tutafanya hivyo hivyo. Ni mambo ya mzee mkubwa, mzee wa maujiko.
走！
Wanamuita Temi Mele Changu. Ilikuwa ni siku nyingine.
诸位老少爷们儿，我们师兄师弟再使把子劲儿，给您上演一出更好的。
父老乡亲们，凤姑再次献丑了。
喜子，今儿咋样？风光吧？啊！今儿我是过老瘾了，路见不平，拔刀相助。
Michezo ilizidi kuendelea katika lile jopo la wanaharakati. Yes, kundi dogo tu la wanaharakati lilizidi kuendeleza michezo yao kwa sababu ya kujipatia kiwango cha pesa. Sasa Mele Changu wakati anazidi kusonga mbele, kuna jamaa mmoja kibaka kapita akamuibia vumba la pesa.
我钱，
Fuata huyo, kuna deki, mkamate huyo. Sasa wakati huo kumbuka, binti ambaye wanamuita Chelea na kundi lake alizidi kufanya michezo yao. Mara ghafla jamaa anasema mwizi, jamani mwizi. Binti akatoka hiyo. Hello, hajajua ni nani kaiba. Leta kibaka hapa vizuri. Akadhibitiwa na hiyo futi 18.
让你跑啊！你还敢？
Sasa Mele Chango kuangalia na muona ni binti.
快点的！
Hello, binti naye amini kutamake na muona jamaa.
仙女，
Cheya.
是你呀！
Ni wewe
哎，你怎么就突然出？
Meli Chango?
不是从天上？
Asema kia Mungu, kumbe Nimeamini kweli binadamu lazima tukutane.
以后
Mawingu hayawezi kukutana eti. Chukua pesa yako. Binti anarudi kwenye michezo. Babako akasaidiwa.
少爷，他是谁呀？
Mheshimiwa, akasindwa kale kademo ambako nakakubali eti.
说那仙女，
Acha Mungu ndo kenyewe eti. Ah, twende tuangalie nini wanakifanya. Sasa muda huo kumbuka yule afisa utamaduni alishachochewa muda mrefu tu. Ndo anakuja katika ile eneo kwa mara nyingine tena. Yes. Michezo izidi kuendelea. Ni mzee mkubwa anamuita Songwa, zidi kulionyesha jaramba.
骂鸡巴，鸡巴，先瞅会儿乐子。
来，
哎，
童子拜观音。
哎，这小娘们够味儿啊！
飞燕展翅。
Michezo ambayo ilizidi kuendelea hapa kwa sababu ilikuwa sio mchezo wa kawaida, ilikuwa ni michezo yenye mazoezi. Kiufupi ili Jopra wana michezo yote nishakwisha kukwambia. Ni watu hatari, hakuna mzembe kasembe mzee. Wote ni hatari. Kimbembo kijichanganya baba, umeenda lisi. Angalia shughuli yao utaelewa tu. Kigongo na kita mahifadhi hilo ikiwa sambamba kabisa na sauti yako nyeti ya DJ Shizo the Principal from Tamil Nadu. Ima the boy. Sasa ilikuwa ni kuzidi kushangilia.
谢谢各位爷看赏。
Baada ya muda sasa Kibonge yeye kazi yake ni kupita kuchukua pesa akiwa na nyani wake pale. Anapita kuchukua mafao. Uzuri wa kwetu China mnaga mchezo. Mtu anaangalia kwanza michezo na baada ya hapo basi ndo anachangia. Wakati anazidi kukusanya, jamaa akaweka ngumu. Eti mheshimiwa nini?
你们都哪儿？
Eti mnajua taratibu kweli?
我云敢在这儿撂地儿？
哎，您就，这位爷，我们初登贵地，没来及拜码头，多担待啊，多担待。
好说，好说，天
Taratibu za hapa ni lazima muone afisa utamaduni alafu mfanye kazi zenu.
您是？
Mheshimiwa, kumbe ndo kiongozi wa hapa katika.
会长，
Basi tusamee sasa tukujua.
不是冯老爷？
Tusamee mheshimiwa, tunatafuta riziki kidogo. Sema mmeshakosea biashara na kazi serikali
您最
好，
mnaibia mapato. Angalia mnachezesha watoto kama wanatakiwa kwenda shule. Shule mimi nishamalizaga mpaka darasa la 17 eti.
小孩子家，
Asa mdao mzee wa wengi Melichang anasikiliza.
哎，
Songwa alizidi kuomba.
华泳班，
Mama angalia, sisi yote ni familia moja. Tunaishi kutokana hii jambo.
这是我师妹侯凤姑。
侯风姑，活不错呀。这样吧，今天晚上陪本会长吃个饭，怎么样？
这不太合适吧？
这有嘛？
Hapa siku zote mtambue mkono mkavu.
就当你们
Haulambwi. Shaona?
就这么定了啊！
Kwa hiyo nyie kama hatutokubaliana na hii hali, nitawafungulia mashtaka makubwa. Nahitaji pesa, niwakubalie. Sasa jamaa mzee wa wengi akatokea, Mele Chango. Kumbuka ni mzee wa misifa na anavyompenda yule binti ambaye anaitwa Songo, binti ambaye anaitwa Chea. Akasogea ile kibunda yake ya pesa. Anaipikicha pikicha pale.
饭也轮不着。
Si afisa utamaduni anataka pesa.
的。
Anasema unajua usiwanyanyase watu kutokana na namna gani. Sasa mimi nawalipa pesa ili kusudi waondoke, wasifanye tena kazi hapa. Si ndio jukumu lako tu kuna wasumbua sumbua. Jamaa kaletewa na kiti. Asa sikiliza anavyoanza kumchezesha kimchezo huyu afisa utamaduni jamaa alivyo wengi.
你那狗眼是吧？好好瞧瞧，
Sema hivi unatujua vizuri wewe?
吓死我了！
Hapo tumekutana mafahali wa wengi mzee.
哟，吴少爷，
Wewe kama una hela eh.
树，
Blaze mione yake hasa binti. Chea ataka angalie sakata linakuaje la huyu Mele Chango.
我46啊！
Eti hunijui mimi ni nani eh?
他就知道
Utanilipa pesa mingi mno.
吧？
Eti huyu ananijua au ananibipu?
我爹
Sasa binti akashika kiuno, sikizi hizo swaga za huu mwamba.
是你请啊。
Anasema ni wewe nitakuchezesha.
我是这杂耍，
Anasema hujajua kilichonileta hapa. Na kama hujajua vizuri umejileta tu, nitakushikisha adabu muda sio mrefu.
我掏钱
Mimi ni mheshimiwa katika ile eneo.
啊！
Sasa vile changu Mungu ni mtoto wa mheshimiwa naye pia. Sasa anatumia ubosi na pesa za babake. Angalia anavyomkebea huyu jamaa.
我钱
Binti haamini kinachoweza kuendelea.
钱，
Angalia kwanza anaweza kuvaa pete ya pesa ndefu kama hii.
您
Kweli bwana, hiyo pete ina eleti. Kaweka miwani.
这还
Nini kitaendelea katika ile sakata mzee mkubwa? Kumbuka ni sehemu ya 19 ikiwa sambamba na DJ Shizo.
候着吧。
Sasa wanatunishana vifua au wote wazee wa wengi. Nikukaribisha sasa kwenda kujua yatakaweza kujili katika episode ya 20. Mimi nikiwa nazidi kupiga ndele na vanga katika spidi ya mwendo kasi, nikizidi kugonga nyundo sambamba kabisa katika the next level burudani. Mzee mkubwa, bado mambo ni bam bam, usikose. Hii hapa iko pembeni mwako, mimi nazidi kuileta pasipo shida yote ile.